Ni mimi naitwa Dr. ANNIE ALLISTER, mke wa Kuhani Allister Gombo Maranatha. Ni wakati mwingine tena napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha mwanamke na uzao wake. Kuna mahali tulifika, lakini tunaendelea leo ikiwa ni sehemu yetu ya tatu. Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kabla ya kuanza, tukaribishe msaada wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetusaidia kuelewa, kufahamu, kusikia yale ambayo Bwana anataka tuyajue. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu sawa na Warumi 8:26. Kwa damu ya Yesu Kristo kwa ajili yangu niweze kunena sawa sawa, na kwa ajili ya yeye ambaye anatazama na kusikia aweze kusikia kutoka kwako na kupokea ufahamu na maarifa na kujua yale yote yanayotupasa. Kwa damu ya Yesu nafunika ujumbe huu na kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji pia, kwa jina la Yesu, amen. Neno la Mungu linasema katika habari ya Zekaria sura ile ya 12 mstari wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Napenda hiki kipengele cha mwisho kwamba uchungu kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Kuna uchungu wa mama katika habari ya mzaliwa wa kwanza. Hili linanikumbusha wakati nikiwa shuleni. Nimesoma science form 4 mpaka form 6 na chuo pia nikiwa kama daktari wa mambo ya macho, lakini somo ambalo lilikuwa linanifanya niwe tofauti kidogo ni lile la biology, lakini kuna physics, nimesoma physics, nimesoma chemistry, kwa hiyo nilikuwa PCB. Na swali ambalo lilinifanya kila wakati nilinganishe na hili neno nililosoma hapa ni swali ambalo liko nalishangaa, yani linanifanya nishangae, kumbe limeanzia rohoni. Mambo yetu yanaanzia rohoni, yanatuleta na mwilini. Kuna swali moja ambalo lilikuwa linatokea au tulikuwa tunaulizwa mara kadhaa, yani mara nyingi tukiingia kwenye mtihani lazima nikutane nalo. Na hili swali lilikuwa linauliza kwamba nataka ucalculate, piga mahesabu kwamba mama ana mtoto mdogo ambaye anatambaa, na huyu mama alikuwa hajui kama mtoto wake kashapanda kwenye meza, na hajui kwamba huyu mtoto pale kwenye meza kashatambaa, na mbali na kutambaa huyu mtoto yuko kwenye piki, yuko kwenye kilele cha mwisho, anataka kuanguka. Na hili swali linauliza kwamba tunataka upige mahesabu mapigo ambayo atakuwa nao huyu mama. Ghafla anapogeuka anamkuta yule mtoto wake mdogo yuko kwenye hatima, kwenye piki, kwamba anabinuka, yani ameshatambaa akafika kwenye kilele, anaanguka, alafu ghafla mama anageuka anakutana na mtoto wake ndo anataka kuanguka, yani kashabinuka tayari anaanguka. Kwa hiyo calculate, piga mahesabu mapigo ya moyo ya huyu mama yatakavyobadilika kutoka kwenye normal, kwenye kawaida yake ya mapigo. Alafu anapoona yule mtoto anataka kuanguka, tupigie mahesabu, nashindwa kuileta Kiswahili chake vizuri, kwamba piga mahesabu ya mapigo ya mama ambaye ghafla anakutana na mtoto wake akiwa kwenye kuanguka. Uwezo wa kumkimbilia amwai hana, na mtoto ndo yuko anashuka chini. Sijui jinsi ya kuiweka vizuri, lakini neno linasema kwamba uchungu atakaokuwa nao huyu mama, maombolezo atakaokuwa nao, uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza, mzaliwa wake wa kwanza. Tukiwa kama mama, tukiwa kama mwanamke, kuna hali ya tofauti, kuna maumivu yanayokuwa ya kipekee sana, ya kipekee sana kati ya mama. Kuna unganiko la kipekee sana kati ya mama na mwana, lakini kuna unganiko la kipekee sana kati ya mama na mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Lakini pia mbali na kwamba hapa nasema kama vile mtu aonavyo uchungu Kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Leo tutaenda kuongelea kwa habari ya mama na mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza haijalishi wa kike, mzaliwa wa kwanza haijalishi wa kiume, lakini huyu mtoto wa kwanza huwa yuko kwenye kipindi au mazingira magumu sana kulingana na nafasi alionayo, heshima alionayo, baraka alionao, uwezo alionao, nguvu alionayo, kiti anachokuwa nacho katika ulimwengu wa roho kinagombewa sana na ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Tukiangalia katika Luka sura ile ya 2 mstari ule wa 35, hapa alikuwa ni Maria. Mariam alikuwa amempeleka mwanae Yesu Kristo. Alikuwa amempeleka hekaluni kama ilivyokuwa kawaida ya Wayahudi. Baada ya kutimiza ule muda wa kutawa, alimpeleka ili kumweka wakfu madhabahuni. Alimpeleka ili kumweka wakfu mbele za Mungu, ili kwamba awe mtakatifu wa Mungu. Na alimkuta Nabii Simeon. Yule nabii alimbariki mtoto Yesu. Na baada ya kumbariki alimwambia kwa habari, alimtolea unabii wa yule mama, maumivu atakayokutana nayo. Kwa nini? Kwa kile ambacho kinaenda kumpata mtoto wake huko mbeleni. Alimwelezeaje? Tutasoma kwenye Luka 2 mstari wa 35. Kwanza alimbariki kwenye ile mstari wa 34. Akasema Simeon akawabariki, akamwambia Mariam mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Na wewe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako. Upanga. Kwa nini alimwambia upanga utaingia moyoni? Wakati huyu amewekwa kwa ajili ya kuinuka wengi, kuwa ishara kwa ajili ya wengi, itakaonenwa, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amemtabiria na kile ambacho Kristo au lile kusudi ambalo Kristo lilimleta duniani kwa ajili ya kufanya watu wengi waijue njia, watu wengi waokolewe, au tuseme kwamba ulimwengu uweze kuokolewa, kuwa ukombozi kwa ajili ya ulimwengu. Lakini wakati huo kama mama, maumivu, mateso, huzuni, mabezo yote ambayo alikutana nayo mwanae mzaliwa wa kwanza akiwa kama mama, maumivu, mateso, huzuni, uchungu, mkuki, ilikuwa ni mzigo au mateso magumu sana kama mama, kama mwanamke. Haleluya, haleluya. Ningependa nizungumze nini? Nizungumze kwa habari ya mzaliwa wa kwanza. Baada ya dhambi kuingia, baada ya anguko kuingia kwenye bustani ya Edeni, tunajua kwamba Hawa hakutengeneza, na kwa vile hakutengeneza mtoto wake wa kwanza, nyoka alikuwa ameshamwahi. Tunajua kwamba Mungu aliweka laana pale ya kugongwa mwanamke kisigino na uzao wake. Kwa hiyo huyu nyoka akawa ameshamgonga yule wa kwanza, alimwahi yule yule wa kwanza, yule yule mzaliwa wa kwanza, yule yule ambaye ni lango, yule yule ndiye aliyemwahi, akamgonga kisigino. Ina maana kwamba akaachilia laana, akaachilia mauti, akaachilia uasi. Na kwa kulitimiza hilo akawa amefanya kazi upande wa nyoka na akawa amemuua ndugu yake. Lakini tunaona pia kwamba wazaliwa wa kwanza wana kazi kubwa sana ya kuwindwa kwenye ulimwengu, falme zote mbili, upande wa ufalme wa nuru, upande wa ufalme wa giza. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ya nafasi walizonazo, kwa sababu ya vile vitu vya thamani vilivyonavyo. Mungu akiwa amempata huyu mzaliwa wa kwanza, vitu vyote vya kiungu, baraka zote za kiungu, hekima na kila cha thamani huwa ni sababu ya hao kuingiza kwenye ile nyumba, kuingiza kwenye ile familia, kuingiza mahali pale wanapokuwepo, kuingiza kwenye ofisi ile wanapokuwepo, kuingiza kwenye kanisa lile wanalokuwepo. Kwa hiyo ni sababu ya baraka. Wana vitu ambavyo ni vya tofauti. Hata Daudi, wakati ambapo Mungu alipomteua na nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kufanya nao, na kwa sababu pia Kristo alikuwa anapitia kwenye ukoo wa Daudi, Bwana anazungumza katika Zaburi ya 89:27 kwamba nimekupa nafasi, heshima ya mzaliwa wa kwanza. Daudi hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa ajili ya lile agano na kusudi na nafasi ambayo Mungu alikuwa anataka kuitumia, ilibidi ampe hiyo heshima ya mzaliwa wa kwanza.
Akasema nafanya agano na wewe, nakupa na hii heshima ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo alipewa hiyo nafasi, alipewa hiyo heshima. Lakini tunaona kwamba hapa katika habari ya kupoteza hii nafasi ya kwenye bustani ya Eden, shetani akawa ameiwahi kwa watoto wa Adamu na Hawa. Akaiwahi kwa wa kwanza akiwa Kaini, akachukua, na kwa hiyo kile cha thamani akakitumia yeye kwa ajili ya kujifanyia au kujipatia faida kwenye ufalme wake. Lakini tunaona pia mwingine katika habari ya watoto wa Isaka. Isaka akiwa mtoto wa Ibrahim, mtoto wake mkubwa ambaye ndio Esau, tunaona kwamba kwenye Waebrania sura ile ya 12 anaonekana kwamba ni mzinzi, anaonekana ni asiyemcha Mungu, anaonekana hastahili. Kwa hiyo Mungu hakumchukua. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuna nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Tunaona kwamba kuna baraka kubwa sana, kuna kitu cha thamani sana ambacho mzaliwa wa kwanza yote anakuwa nacho. Wa kwanza au haijalishi wa kike au wa kiume, wana kitu hicho kikubwa sana. Na kwamba tunaona kwamba huyu kuna baraka ambazo zilitakiwa awe nazo azipokee, lakini kwa sababu tu ya chakula alipoteza ile nafasi, alipoteza na baraka zake. Kupoteza haki ya mzaliwa wa kwanza na baraka ambazo ziko ndani ya ile content ya mzaliwa wa kwanza alipoteza. Kwamba ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna content, kuna baraka ambazo ziko maalum kwa huyu mzaliwa wa kwanza. Kuna kitu cha kipekee wanacho, una baraka za kipekee kwa wazaliwa wa kwanza. Ndio maana Mungu akamwambia Daudi, nakupa hiyo kwenye ile Zaburi ya 89 mstari ule wa 27, akamwambia nakupa hiyo ya mzaliwa wa kwanza, nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia. Kwa hiyo alijaliwa kupewa hiyo ili kwa ajili ya kulitimiliza ile kusudi ambalo aliliweka kupitia Daudi afanye katika ufalme wake. Kwa hiyo tunaona kwamba hiki cha mzaliwa wa kwanza shetani anakiwinda sana. Hii nafasi ya mzaliwa wa kwanza, huyu mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, shetani anaiwinda sana. Katika hali ya kawaida ya Mwafrika au Afrika, baada ya dhambi kuingia, shetani mwerevu, shetani mwerevu, shetani kwa hila, shetani muongo, shetani mlaaniwa, ametengeneza mfumo ambao kwa huo huyu mzaliwa wa kwanza anajikuta akizaliwa, anazaliwa kwenye huo mfumo wa kumtumikia Ibilisi, wa kumtumikia shetani. Natafuta lugha nzuri ya kuiongelea hapa, kwamba kila familia, kila ukoo, kila kabila, kila jamaa, kuna namna ambavyo watu, tufanye mfano labda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo na katiba yake inamfanya kwamba rais akifa msaidizi wake automatically anaingia kwa rais. Kwa hiyo kama ilivyotokea labda kwa mama akiwa msaidizi, rais alipofariki Magufuli, automatically yeye anaitwa akaingia kwenye ile nafasi na kukaa kwenye kile kiti. Haleluya. Iwe alikuwa hataki au kama anataka, yaani kwamba huo mfumo upo na yeye anaingia moja kwa moja. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo, kwamba kwa sababu ya kutokuelewa na kwa sababu ya uwerevu wa nyoka toka kwenye bustani ya Edeni, kila familia yule mzaliwa wa kwanza automatically kuna mfumo, kuna maagano, kuna ibada, kuna sadaka, kuna ishara, kuna vyakula, kuna viapo ambavyo shetani alishatengeneza mfumo, akaweka na uwigo, akaweka na ukuta, akaweka na walinzi, akaweka na ishara, ili kuhakikisha kwamba kila atakayeingia pale mzaliwa wa kwanza yule amtumikie yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu kwa leo ni nini? Ni kumtakasa mzaliwa wa kwanza. Lakini huyu mzaliwa wa kwanza anatakaswaje? Mzaliwa wa kwanza kwenye Kutoka 13:2 anasema, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, Kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Mzaliwa wa kwanza anatakaswa kurudishwa tena kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Mzaliwa wa kwanza atakaswe tena kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kuwa mtakatifu, anasema nitakasie. Usipomtakasa mzaliwa wa kwanza, kwa kawaida watu wengi hawajui, lakini ndivyo ilivyo. Mtu ni ulimwengu wa roho na vyote vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Familia zote za Kiafrika, sijui, sina uzoefu na mambo ya Ulaya, lakini kwa Waafrika, mtoto wa kwanza kama ni wa kike, babu yake lazima atasema nimeletewa mke. Kama babu alikufa atapelekwa hata kaburini. Na kama atakuwa wa kiume, bibi atasema kwamba umeniletea mume. Kwenye ulimwengu wa roho kile kitu ni halisi. Yule mtoto wa kiume, yule bibi yake ni mke, ile ni ndoa halisi. Na huyu mtoto wa kike, huyu atakayefuata kama ni wa kiume, na yeye pia kwenye ile familia atakuwa ni mzaliwa wa kwanza. Yaani kama wa kwanza alikuwa wa kike, atakayefuata kawa wa kiume, yule wa kiume pia anakuwa ni mzaliwa wa kwanza wa kiume, mzaliwa wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo yule mzaliwa wa kwanza wa kiume naye pia anakuwa ni wa bibi. Yule wa kiume anakuwa ni wa bibi. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa hawa wawili dada, hawa watoto sasa, dada na kaka ni mtu na mke wake. Na hii ni halisi. Na hii ni halisi. Sasa nataka uilete hivi. Mfano huyu baba au huyu babu ambaye ndiye mzee, kama alikuwa ni chief, mke wake lazima atakuwa mchawi, lazima atakuwa Yezebeli, lazima atakuwa mwanamke kahaba, lazima kutokana na mfumo wa ile familia, mfumo wa ule ukoo, mfumo wa ile kabila. Nina ushuhuda halisi. Tuna mtoto wetu, tumezaliwa, tumewazaa tukiwa tumeokoka na maombi mengi. Tunajua kabisa kwamba hatutaki kurithisha majina. Lakini mfumo wa familia, mtoto wa kiume wa kwanza kama wa kiume lazima ni kababu, ni mzee anaitwa. Ina maana kwamba ni wababu, ni ndo babu wa ile familia, ni babu wa yule ukoo. Wa kike nkase, ina maana ni mke wake. Na siku moja wakati tunaomba, mtoto akaoneshwa yuko kwenye giza, na wakati hatujui hayo majina, yuko kwenye giza. Wakati tunaomba akajikuta anaitwa kwa jina hilo Lankase. Na mahali hapo aliona yuko gizani, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye ni bibi yake, na yule bibi alikuwa ameshafariki. Ameshafariki. Akajikuta anamfuata. Baada ya kuwa ameombewa na kufunguliwa, tukatafuta kwamba huyo bibi hilo jina yeye mwenyewe hakulikumbuka. Lakini wakati baadaye tulipotafuta na kuomba, Mungu akatuelekeza kwamba jina hilo ni Nkase. Na yule mtoto akasema kweli kwamba hilo jina lilokuwa anaitwa ni Nkase. Tukamuuliza shangazi yake, akasema ndivyo, kwamba majina ya asili ni Nkase, ni Mse. Lakini pia kuna watu wengine utasikia Koku, kuna wengine pia sijui Manka, kuna majina kama hayo. Lakini kuna ushuhuda mwingine, familia ambayo leo wameondoka kwenye maombi. Huyu mama na mtoto wake tangu kijana akiwa sekondari mpaka amefika A level, amemaliza chuo kikuu, yuko kazini na kazi nzuri tu, fikiria ni msomi, ana degree, ana miaka 32, ameshindwa kuoa, ameshindwa kuwa na mahusiano kwa sababu ya mateso na vifungo vilivyokuwa vinamtesa. Huyu mama ameokoka, alikuwa anafanya huduma na watumishi wakubwa ambao mimi pia nawaheshimu. Yaani hata kama nikiota niko naye huyu mtumishi namheshimu. Ni yuko vizuri. Taifa zima linamwogopa. Lakini huyu mama ameteseka sana na huyu kijana wake. Sana, sana kwa fedhea na aibu. Mwisho wa yote kijana alitamani kwenda kujirusha afe. Haleluya. Alijirusha mpaka barabarani. Yaani kwamba alikata tamaa ya kupona baada ya kuhangaika huku na huku kwenye maombi ya kila aina, kwa waganga wa kila aina bila kupata mafanikio. Haleluya. Mwisho wa yote Siku ambapo tuliingia na kuingia kuomba kwa habari ya kwamba sio tu kwamba unamtakasa yeye, lakini ule mfumo ambao automatically ile serikali ya familia ile ukoo ule ambao unamtaka kwamba mzaliwa wa kwanza atakuwa ndio mzee wa boma. Huo mfumo lazima uharibu, ulinzi wake uharibu, agano lake uliharibu. Yule kijana tulimuona kwenye ulimwengu wa roho. Yule kijana tulimuona kwenye ulimwengu wa roho. Kashavalishwa lubega, kafungwa lubega. Alafu mkononi kashikishwa fimbo ile ya kichifu. Miguuni kavalishwa yale makatambuga ya Kimasai na akakalishwa kwenye kiti. Lakini huko kwenye ulimwengu wa mwili kila siku alikuwa anaanguka kifafa hivi na hivi, na wakati mwingine mpaka huko akiwa kazini. Haleluya. Baada ya kufunguliwa pale, ye mwenye jana mamake ananiambia kijana mpaka kamuuliza, mama, imekuwaje nimepona kwa haraka hivi? Ni baada ya mateso ya miaka mingi, zaidi ya miaka 10 na akianguka kifafa mara hivi mara hivi mara hivi na vitu vingine vya aibu sana. Haleluya. Kwa hiyo ni mfumo wa ile familia au wa ukoo ambao unamtaka mzaliwa wa kwanza. Kama ni familia ya kichawi, unaweza ukatakasa au ukatubu ukajitakasa wewe, lakini ni kama vile niko hapa kwenye hii nyumba, nikiwa ndani ya hili boma hapa, nikiwa nimefungwa, alafu nikatubu nikajifungua nikajitakasa mimi, nikawa huru na sijatoka ndani ya hili boma, ndani ya ulinzi wake, ndani ya kuta zake, ina maana kwamba bado siko huru. Kama nimefunguliwa tu mikono, nimefunguliwa na miguu, nikaachwa ndani ya huu uzio, ina maana kwamba bado sijakaa huru. Kwa nini? Baada ya muda wale walinzi wakigundua kwamba nimejifungua au nimefunguliwa, watanirudisha tu kwenye ule ule uzio na ulinzi na vile vile vifungo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyotaka tuelewe kwamba ni zaidi ya kutakasika kwa mtu mmoja, lakini kuna ule mkataba, kuna ule mfumo ambao ulifanya makubaliano rasmi kwamba shetani wakati dhambi yake anaingiza pale, kiti chake anakiingiza pale, utawala wake anauingiza pale, alihakikisha kwamba amewakamata wale watu kwa makubaliano na agano maalum kwamba lazima mzaliwa wenu wa kwanza atakuwa wangu, mwanamke atakaa kwenye kiti changu, ataniabudu, atanisujudia, atanitumikia na atakuwa na shida ya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yeye ndo anaachilia yale mapigo mle kwamba hakuna ndoa sasa, utakuwa mzinzi, hakuna elimu, utakuwa na hivi na hivi, na watakufa na kifo hiki, watakuwa na magonjwa haya, watakuwa wakatili, watakuwa wakorofi, watakuwa na magomvi, watakuwa na haya na haya. Na kama ni mwanamke, huyo mwanamke ina maana kama huyo alorithi, huyo bibi, huyo mtoto anayezaliwa, hata kama hajapewa lile jina, lakini kama hajakombolewa na kutakaswa, kwamba yule bibi kama alikuwa mchawi, automatically yale mapepo, yani wewe utajitakasa leo, lakini siku kizubaa kidogo utashangaa watu wanakuambia, mbona tumekuona wewe ni mchawi, mbona tumekuona. Kwa nini watu wengi wanaumwa miguu na wako makanisani? Kwa nini watu wengi wanaumwa migongo? Kwa nini watu wengi wanaumwa viuno? Na kwa nini watu wengi wanaumwa matumbo? Nataka ujue ulimwengu wa roho ni halisi kuliko wa mwilini. Haleluya. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa na mtu ametoka Mbeya na almost miaka 45. Wakati anaombewa ndani yake mwanamume huyo, mwanamume bora ingekuwa mwanamke, ni mwanamume. Na ukimwangalia huwezi ukaamini kwamba anaweza akawa na hali hiyo anayopitia. Lakini mapepo yalikuwa yanaongea ndani yake yakisema kwamba huyu tulishamchukua tangu miaka 1000 iliyopita. Huyu mtu ana miaka 45. Lakini ile mizimu mle ndani wanasema miaka 1000. Ina maana tangu ule mfumo yule wa kwanza alipoingia kukubaliana kuingia kwenye ule mkataba kwamba mzaliwa wa kwanza. Unajua huyu baba alikuwa analazimishwa kuwa nani? Mganga. Na kuna kipindi mpaka anasema kwamba nilijaribu kufanya uganga. Kuna kipindi akasema kwamba nikawa mzinzi, alafu baadaye naogopa nasema naweze kuwa mzinzi, yani kutwa naweza nikafanyaje mapenzi na wanawake wote hao. Akajua kwamba niko kwenye hatari, yeye mwenyewe anaogopa tena, nawezaje hii nguvu naitoa wapi ya kufanya mapenzi na wanawake wote hao? Hapa tunaona kwamba Isaya anasema asiwepo muasherati. Kwa hiyo ni maroho ambayo yani kwamba ule mfumo unakufanya kwamba yale mapepo yanakuwa hapa, yanakusimamia. Kwa hiyo ukizubaa kidogo tu yanakuvaa, unakuwa na matabia hayo.
Unakuwa mkorofi, unakuwa mzinzi, unakuwa mkatili, unakuwa hivi hash. Hakuna ndoa itakayokaa, hakuna uchumi utakaokaa vizuri, hakuna kuabudu katika roho na utakatifu na kweli, hakuna kwenda katika mpangilio ule. Never at all, never. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wanajikuta kwenye mazingira magumu sana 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 ya kumcha Mungu. Wazaliwa wa kwanza wanakuwa wako kwenye hali ngumu sana ya mambo ya ndoa. Wazaliwa wa kwanza pia wanakuwa wazito mara nyingi, labda kama huyu mtu atakuwa na neema tofauti, hata kwenye mambo yao ya masomo, hata kwenye mambo ya kufanikiwa. Hata kama atafanikiwa ni tofauti na yule anayekuja nyuma yake, tofauti na yule wa pili yake anamfuata. Yaani huyu hata kama atafanikiwa ni tofauti sana na yule anayekuja nyuma yake. Ni kwa nini? Kwa sababu toka kwenye bustani ya Eden, adui alipoingiza werevu, huyu mzaliwa wa kwanza alihakikisha kwamba anamwahi. Kwa nini? Kwa sababu ni lango na Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Warumi 8 pale mstari ule wa 29 anazungumzia kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza katika wote. Kristo ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kama mzaliwa wa kwanza, zile baraka zote, ule utukufu wote, ile nguvu yote, ule mng'ao wote, yale mambo yote mema huwa yanaingia pia kupitia kwa huyu mzaliwa wa kwanza. Na kama adui akiwahi, huwa anapitisha pia uharibifu kwa huyu mzaliwa wa kwanza. Anapitisha laana na vifungo na kuhakikisha kwamba wale walio nyuma yake wote wanafungwa kupitia huyu mzaliwa wa kwanza, kama akiweza kuwaiwa kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo Wakolosai pia anazungumzia kwamba Yesu ndiye kichwa cha yote, mtangulizi wa yote, mzaliwa wa kwanza wa yote. Nina ushuhuda, siku moja tulikuwa tunamuombea mtu ana mapepo. Mimi na mume wangu tukawa tunafanya huduma na kijana wetu wa kwanza ambaye ni hayuko vizuri sana, yani hayuko active kwenye mambo ya kiroho vile kusema kwamba anafanya sana, no, na alikuwa likizo yeye anasoma boarding, lakini alikuwa anachukua movie. Wakati anachukua yale mapepo, wakati tunaomba mapepo yakawa yamelipuka, yakamfuata na yeye akawa anamtishia. Nikamwambia mkemee, mkemee, usicheke. Nikamwambia kemea. Alivyomkemea tu kwa jina la Yesu, lile pepo pale pale lilivunjika mguu, akaanza kutambaa. Nikamwambia rudia tena. Alivyopiga tena mara pili, mkono akavunjika, akaanza kujiburuza na mkono wa pili. Alipompiga tena pale pale aliisha na lile yule mtu akafunguka. Tulipomuuliza yule aliyokuwa anaombewa, akasema kwamba huyu si mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo pale alipokuwa anaongea, yani pale wala hata hakuwa yeye. Mimi nilikuwa namuona ni Yesu na moto wake ulikuwa ni mkali sana, kwa hiyo nilipigwa, nilivunjwa pale pale. Kwa hiyo nataka uone kwamba jinsi gani mzaliwa wa kwanza ana kitu cha thamani. Hicho cha thamani hasa ndicho kinachomfanya aingie kwenye gharama kubwa mno, aingie kwenye vita kubwa mno. Na hii vita anaweza akawa salama kama ule mfumo wa kiagano, mikataba, maneno, viapo. Ukisoma kwenye Mwanzo 31 mstari kuanzia ule wa 44 mpaka 54, kuna mtu anaitwa Yakobo ambaye ndiye alichukua nafasi ya mdogo ya kakake. Anafanya agano na Labani. Labani anasema tufanye agano liwe na ushahidi kati ya mimi na wewe. Njoo tufanye agano liwe na ushahidi. Kumbuka kwamba huyu Labani alikuwa anamkimbiza Yakobo amkamate kwa sababu ya miungu yake. Hatujui ni hirizi ilikuwa imeibiwa, mtoto wake ndo alikuwa ameondoka nao. Hatujui kwamba ni nini alichokuwa ameondoka nacho cha kichawi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni wa miungu, na huyu Yakobo ni mtu wa agano. Tunajua kwamba sisi tunaitwa ni Mungu wa Yakobo, ni mtu wa agano, si ndio eh? Kwa hiyo ni mtu wa agano, lakini huyu anasema tufanye agano mimi na wewe na liwe na ushahidi. Ushahidi huo waliweka mpaka vyungu, wakasema tunakula karibu na vyungu, hivi vyungu ni ushahidi, wakavipa na majina. Utasoma Mwanzo 31 kuanzia mstari wa 44, anasema tuvipe na majina. Huyu akampa jina kupitia Mungu wake na huyu naye na Mungu wake. Ina maana kwamba hawa ni watu wawili tofauti na miungu, yaani kwamba huyu ni wa shetani na huyu ni wa nuruni. Wakaweka na mawe, yale mawe pia wakaweka na jina, wakaweka na nguzo, wakaweka na kiapo, wakaweka na ukuta kwamba hakuna kuvuka. Wakaweka pia na agano mbaya zaidi kwamba hakuna kuoa nje ya. Haleluya. Sasa kama huyu alikuwa na miungu, alikuwa amemfuata mtoto wake kwamba binti yake alikuwa ameondoka na miungu yake, na maana hatujui ni hirizi, hatujui ni nini alikuwa ameondoka nayo. Leo huyu mwenye agano na Yesu anaambiwa hakuna kuoa nje ya. Sasa leo fikiria, anakuja na ndoa takatifu, anaenda nayo madhabahuni, ataweza? Ndivyo hivyo ninavyokuambia kwamba mtu ambaye mtu wa Mungu lazima uingie kwenye mfumo huo, lazima uharibu ule mfumo wote, maana baadaye wakachinja na wakaapa. Huyo mtu Lazima kujua mfumo, mapatano, ishara, ushahidi katika ulimwengu wa roho wa huyu mzaliwa wa kwanza uliomfanya kwamba awe Yezebeli, kwamba awe ndo chifu, kwamba awe kwenye hayo maagano yaliyomfunga. Haleluya. Basi tutaenda kuomba kwa ufupi kwa ajili ya hiyo nafasi, lakini pia tukukaribishe. Unaona kwa wakati wako kuna namba zinapita hapo mbele chini ya skrini yako kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Tutaomba kwa ajili ya hilo agano na kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza kumtakasa na kumkomboa kama neno la Mungu linavyosema katika Kutoka 13:2. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo aliotupatia jina linalopita majina yote, ninakushukuru kwa neema yako na kwa rehema zako katika hayo yote ambayo Bwana, kwa sehemu ndogo sana katika mengi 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 ambayo Bwana yapo kwa habari ya mzaliwa wa kwanza, katika jina la Yesu, kwa kila ambaye umempa kusikia na Mungu wa miungu, mfalme wa falme, yakini amekwama kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye utumishi, kwenye mambo ya hapa na pale, Yesu Kristo, wakati umefika, neema yako katika damu ya Yesu Kristo unaishuke. Mfumo wowote ule, serikali yoyote ya kifamilia, ya kiukoo, ya kikabila, ya jamaa, ya mtaa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, sawa na Zaburi ya 24, na isogeza mbele zako, kwa maana nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, misingi yake na hiyo dhambi na hilo agano na hayo maneno na hayo mapatano na hizo ishara na kila ushahidi ambao umewekwa kwamba huyu mzaliwa wa kwanza wa kiume lazima awe chifu, lazima awe hasomi, lazima awe mkulima, lazima awe mganga, lazima awe mwabudu sanamu, mwabudu miungu. Bwana, katika damu Yesu, lazima awe mwaga damu, lazima awe mkatili, mkorofi, asiyeweza kukana kwenye ndoa, asiyeweza kutulia, awe mlevi asiyefaa, awe jambazi. Mungu, awe wa kukataliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, awe asiyeoa, kwa damu ya Yesu au kuolewa, kwa damu ya Yesu awe tasa, awe mapooza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa falme, Yesu Kristo, kwa jina lako ninakuomba Mungu uketie mahali pa juu, kwa kuwa tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuhani mbinguni. Yeye anayesema nataka watu wote wajue yaliyo kweli, watu wote waishi maisha ya amani na utulivu. Bwana wa mabwana, kwa neema na kwa rehema zako ninaomba katika jina la Yesu kwa ajili ya mtazamaji, ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji, ninaomba kwa ajili ya mwanamke, ninaomba kwa ajili ya uchungu alionao kwa ajili ya mzali wake wa kwanza, wa kike, wa kiume, ambaye mwingine ameshindwa kuoa, ameshindwa kuolewa, ameshindwa kusoma, ameshindwa kukutumikia, ameshindwa kuwa mcha Mungu, amekuwa jambazi, amekuwa mlevi asiyefaa. Bwana mabwana, Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu Kristo, amekuwa mkorofi, asiyemcha baba, asiyemcha mamake, asiyekuwa na adabu. Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye rehema, Yesu mwenye huruma, Baba wa mbinguni, kwa kuwa Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa wote, mtangulizi, kichwa, mtimilifu, mkamilifu. Huo mfumo uliomweka katika nafasi hiyo katika ulimwengu wa giza wa kumwaga damu na kutangatanga, kukosa kikao, Yehova, kwa jina la Yesu, mavazi yake, vyakula vyake, maagano yake, madhabahu zake, matamko yake, majina yake, viungo vyake, ishara, alama zote nanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Damu inaweza kunena vile ambavyo hatuwezi kunena. Mfumo wote, kamba za kuzimu, vifungo vya uovu, alama zote, ishara zote, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu mjumbe wa agano jipya kwa kila mzaliwa wa kwanza, na damu ya kunyunyiza kwa kila mzaliwa wa kwanza inayonena mema kwa kila mzaliwa wa kwanza. Ninanyunyiza kwenye roho, nafsi na mwili, nanyunyiza kwenye mfumo, kwenye mfumo wote, kwenye mfumo wote, kwenye mfumo wote unaozuia ndoa, unaozuia kufanikiwa, unaozuia kuzaa, unaozuia Bwana elimu, unaozuia kukucha wewe, kukuabudu wewe, kwa damu ya Yesu, ili kumtakasa kila aliye mzaliwa wa kwanza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mfumo wote, mfumo wote, kwa majina yake, kwa nafasi yake, kwa kiti chake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, agano lake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatubu, ninafuta, ninatubu, natengua, natubu, naharibu, natubu na kuling'oa, natubu na kuondoa madhara yake kwenye roho, kwenye nafsi, Kwenye mwili, nafuta hatia, nafuta viapo, natengua utendaji kazi wake, naondoa mamlaka yake kwa kumwaga damu ya Yesu. Maana imeandikwa Waebrania 9:20-22, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Linaondoka agano la kwanza kwa kila mzaliwa wa kwanza, linaondoka kwenye mioyo, linaondoka kwenye fahamu, kwenye akili, linaondoka kwenye nia, kwenye mikono, kwenye miguu, kwa damu ya Yesu. Saa ya kurudi nyuma, kuzongwa, kukaulishwa, kwa damu ya Yesu, kukwamishwa, vikwazo, vizuizi, napeleka damu ya Yesu Kristo, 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 napeleka damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa agano la kwanza, ninaondoa uwezo wa kutenda kazi kwa mzaliwa wa kwanza, ninaondoa mamlaka yake, ninaondoa nguvu yake, ninaondoa walinzi wake, ninaondoa wasimamizi wake, ninaondoa mikataba yake, ninaondoa ishara zake, ninaondoa mihuri yake, ninaondoa walinzi wake, ninamwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu mahali nilipoingia. Warumi 5 Bwana imeandikwa mstari kuanzia ule wa 9. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, ikiwa liliingia kwa njia mtu mmoja na kwa njia mtu mmoja mwenye haki Yesu Kristo, hilo agano pia linaondoka ili wote wahesabiwe kuwa wenye haki. Kwa Yesu aliye mzaliwa kwanza, kwa Yesu aliye mtangulizi, kwa Yesu aliye kichwa, kwa Yesu aliye mkamilifu, kwa damu ya Yesu la kwanza linaondoka, na mauti yake inaondoka, na mateso yake inaondoka, na vifungo vyake kwa moto wa Roho Mtakatifu vinapasuka, vinayeyuka, na vifungua na vikata na viondoa kwa mamlaka jina la Yesu. Bwana Yesu, nawaleta kwako katika Yesu Kristo. Ninawapatanisha wazaliwa kwanza wote, ninawapatanisha na Yesu aliye kichwa, aliye mtangulizi, aliye nuru, aliye na nguvu, kibali, utukufu, neema, amani na nguvu na upya wa Kristo ikawe juu yao. Ninatangaza baraka, kufufuka na kuketi na Kristo kwa Efeso 2:6 kwa jina la Yesu. Ninakomboa miguu yao na nyayo zao, ninakomboa akili zao na fahamu zao, ninakomboa nyota zao na ndoa zao, ninazikabidhi kwako Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Hawa wote ninawatakasa sawa sawa na neno lako Kutoka 13:2, umesema niwatakase, nami nawatakasa katika damu ya thamani. Ninawachovya mara saba na kuwakabidhi kwako katika Yesu uliye mtangulizi, mikononi mwako salama. Katika jina la Yesu ninaachilia baraka na uzima, na kwamba kuanzia leo watakuwa malango. Ninaweka damu ya Yesu Pasaka kuwa ishara kwenye hayo malango, maana ulisema hiyo damu itakuwa ishara kwao, ili mwenye kuangamiza wazaliwa kwanza asiwaguse. Kutoka 12 mstari wa 12 13, ninaweka kwa imani damu ya Yesu Pasaka iwe juu yao kuanzia leo. Ninapaka kwenye malango haya, kwa maana ni malango na Yesu Kristo, kila ukaingie na Yesu Kristo, utukufu wako ukaonekane juu yao, katika jina linalopita majina yote. Amen. Amen.